Labda unasababishwa na kitu gani?
Ukimya uliosababishwa sana ni maradhi. Maradhi haya, unajua maradhi makubwa makubwa hayawezi tu akasema yanakuja tu moja kwa moja vup hofu ukayajua maradhi fulani, hakuna. Ilianza huko tofauti tofauti, afu baadaye ndo akaja sasa akajionyesha kumbe ni moyo umetanuka. Kwa sababu kwanza nilianza kujaa na maji mwili mzima, nikajiona mnene sana, miguu ikavimba, na wana bwana tumbo likawa kubwa linafika paka humu. Lakini nashukuru Mungu tukapata mazingira kuweza madokta mabingwa wale, naona bwana kuniojoji na nini, wakaniambia una maji mwilini, kuyatoa yale maji ndio nikaja kuwa nimepungua, nikawa sawa sasa kama zamani. Afu baadaye kaja ikarudi tena. Sasa hivi rudi tena ndio ikaja tena na wakaniambia bwana tayari ushakuwa umepona hapo. Ambia sasa sawa. Lakini kumbe bado ipo, ilikuwa niendelee na dozi, lakini bado nikaa nikikaa naona sielewi, mwili mzima unauma hivi na vile. Siku nakuta.